Lawama chini maba, lawama chini maba, lawama chini maba, lawama chini maba.
Ah, yaani afadhali kukutana mimi na wewe hapa. Maana nakuja kuuliza nyumbani kwako naambiwa haupo. Upo.
Ni kweli ndugu yangu, sipo pale na nimekwisha ama na muda kidogo, na siku kama kadhaa hivi. Kwani hawakukwambia kama nimehama pale?
Hawakuniambia. Alafu mbona ghafla hivyo?
Hapana, ila kuna vitu tu vimetokea vimesababisha mimi niondoke ghafla, lakini kila mmoja pale anafahamu kama mimi siko pale. Na kwa sasa hivi nimehamia upande wa pili, mtaa wa pili. Kuna nyumba moja ina vioo vioo hivi. Ukifika tu pale ukiuliza mpangaji mpya katika nyumba yenye vioo, watakuonyesha tu bwana, chumba chake hiki hapa. Basi ndio hivyo ndugu yangu, dunia hii. Nikaamua kuhama pale, nimeondoka. Kwa hiyo sasa hivi niko pale. Nakukaribisha sana bwana, karibu sana makazi yangu mapya.
Asante sana.
Sawa bwana, karibu Jefo.
Basi sawa.
Umenifanya sisimami, wananicheka mtaani, ndugu rafiki majirani wananiona solijali, nashindwa lala nikiwa mwenyewe, mnara unasoma nasoma bila kugoma, shida nkingiza ngoma, nachoka mina koroma, ndoto nyevu siku kwa mchana, nayempenda mpaka tumeachana.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Angel yupo?
Hayupo.
Ana muda gani tangu ametoka?
Ametoka muda sana.
Ina maana tangu asubuhi uko mwenyewe
Aliondoka mida kama ya saa 4 hivi asubuhi.
na hakukwambia ameenda wapi?
Hajaniambia.
Sawa, sasa akija utampa maagizo yake kwamba kuna mtu alikuja kumuulizia hapo.
Sawa.
Utamwambia atakaporudi tu anitafute.
Ah.
Ace got the soul, spit knocking.
Shikamoo dada.
Marahaba, mambo?
Poa. Alafu dada, kwa mtu alikuja kwa kuulizia mkaka fulani hivi.
Mkaka yupoje?
Mwembamba, mrefu. Alafu ana nywele nywele hivi kichwani. Alisema kile ukirudi mtafute.
Achana naye. Nimeshamjua tayari. Haya sawa, endelea na usafi.
Ndugu rafiki likoekeza, utaki niwe nao. Ndoto nyevu siku kwa mchana, nayempenda mpaka tumeachana, eti sababu nashindwa simama simama, lawama.
Ulikuwa wapi?
Ah, dada yule kaka alisema hivi, ukirudi nikamfuate, ndio nimeenda kumuita.
Sasa mbona hujaniaga?
Samahani dada.
Atoka.
Kwa nini unamfukia mtoto kama vile Angel? Okay. Naomba unisikilize Angel. Sistahili kununiwa namna hiyo. Na kwa kipindi ambacho nilichokuwepo ni kipindi kigumu sana. Hatustahili kununiana namna hiyo. Kama kuna kitu nimekukosea, naomba tu nisamehe kuliko kuninunia namna hiyo.
Tudiscuss kuhusu nini labda? Au unataka tuongelee nini? Nalala kwenye nyumba ndani, najikuta mtoni. Alafu ni mtu ambaye hujali, ufikirii wala uwazi.
No, haiko hivyo Angel. Kibaya zaidi umefika pale, umekosa kunipa nafasi hata ya kujitetea. Nimeshindwa hata kujieleza chochote.
Moja kwa moja umechukua hasira namna hiyo na unafikia hatua ya kuninunia. Hukutakiwa kuninunia, ilibidi unipe nafasi ya kunisikiliza. Naomba unisikilize Angel. Hatutakiwi kuzungumza hapa. Tunatakiwa twende nyumbani tukazungumze.
Mimi nadhani umenielewa na nilichokiongea kina maana au namaanisha kwamba namaanisha kila mtu ajue ustaarabu wake, tusifatane fatane. Yaani hivyo vitu vimenichosha. Wewe fanya mambo yako na mimi nifanye mambo yangu. Alafu naona unanipotezea muda wangu. Naomba uende.
Angel, unasemaje? Ni maamuzi gani ambayo unayoyaamua haya? Haya maamuzi mbona hayaingii akilini? Kwa kosa gani ambalo linalosababisha mimi na wewe tuachane leo? Naomba unisikilize Angel. Hebu naomba acha masiara Angel. Twende nyumbani tukazungumze vizuri. Hapa tusiwape faida watu.
Nimesema naomba uende. Yaani naomba uondoke, na maanisha ondoka kwetu.
Yaani Angel, unanifukuza mimi kama mbwa. Yaani unanifukuza kama mbwa. Nitoke kwenu.
Jamani, naomba uende. Sio unanitolea macho yako tu hayo. Wewe nenda.
Bado tu unaniogopa? Naona unafurahia mazingira yako mapya. Hata mimi napenda iwe hivyo.
Nafurahia? Nafurahia kipi hapa? Nafurahia wewe kuninyanyasa na kunivundika ndani hivi? Ama nafurahia wewe kunitenganisha na mtu ambaye ninayempenda? Unahisi nitakuwa nina amani gani ndani ya hii nyumba?
Kim, ninayekupenda ni mimi. Au wengine wote wanakudanganya. Mwenye mapenzi ya kweli anakusaidia kwenye shida na raha. Ona sasa hivi, mbona amekukimbia? Kama kweli mwanamke ana mapenzi ya kweli, kwa nini anakukimbia sasa hivi? Lakini nimekutoa kwenye nyumba yako mbovu ambayo unadaiwa kodi, umefukuzwa. Nimekuta kwenye nyumba kama hii ya kifahari. Bado tu uriziki na maisha hayo. Mwanaume upendwe vipi wewe? Kim, mimi nakupenda sana.
Kama unahitaji kunisaidia, wewe nisaidie tu, lakini sio kunitenganisha na mtu ambaye ninayempenda.
Kim, naomba unielewe. Jali hisia zangu. Mimi pia ni mwanamke kama wanawake wengine. Kwa nini unanifanyia hivi?
Nisikilize kwanza. Mimi sihitaji kuwa nawe kwenye mahusiano. Kama unataka kunisaidia, nisaidie tu mimi sehemu ya kukaa. Lakini usinisaidie mambo kama hayo kwamba unisaidie alafu uanze kunifanyia mimi vibweka. Mimi unafikiri mateso mangapi niliyoyapitia kisa wewe?
Hebu naomba niangalie. Unavyoongea hivyo nitazame mimi. Kama kweli huna feeling na mimi. Hisia ipo.
Nikuangalie wewe alafu iweje? No, sitaki. Nikuangalie wewe iweje? Wewe mtu kama unataka kumsaidia mtu msaidie. Kwani mtu ukimsaidia mpaka ndo ufanye naye mapenzi?
Mwanaume bwana akideka kama mtoto. Nitakupa vingi sana ukiwa na mimi. Na kuahidi furaha utaipata ya moyoni.
Nisikilize nikwambie. Najua na nathamini sana hisia za mwanamke, lakini sihitaji kuwa kwenye mahusiano na wewe. Unaninyanyasa kila siku, unanifanya unavyotaka. Kwa nini? Kwa nini hutaki kusikia? Kwa nini mnakuwa wabishi kila siku? Peter.
Vipi ndugu yangu?
Salama. Aha. Sijategemea kama utakuja hapa. Karibu.
Nimesikia kuna unagombana na mtu mundani au hisia zangu imetuma vibaya?
Utakuwa umesikia vibaya tu. Niambie ndugu yangu. Kwa hiyo wewe umeulizia watu huko nje?
Nimeulizia.
Huku kwetu huwaga hakuna vurugu vurugu sana. Nyumba mpya kama hivi. Karibu sana bwana.
Asante. Ila pazuri ndugu yangu.
Yeah.
Pazuri sana si. Nyumba kifahari panapendeza. Pazuri. Hongera sana ndugu yangu. Sasa huu muda unatakiwa sasa wewe uishi na Angel. Yaani napotoka huko napokuja huko nikaja labda nitakuta uko na Angel.
Angel.
Hapana Kimoka. Huu ni muda sasa kuishi na Angel. Maana nyumba kubwa hivi ni lazima uishi na Angel. Mbadilishane mawazo.
Angel.
Wewe usiongee Kimoka. Mshauriane, mambo yazidi kwenda vizuri aise. Sasa kuna shida kuishi na Angel. Na tayari maisha yako yashasogea mbele tayari.
Kweli. Kweli lakini sasa si unajua tena mambo.
Wewe usijingati meno, huu ni muda kumchukua, kumuita mundani. Basi sawa. Acha tu mimi niondoke.
Kabla hujaondoka ndugu yangu, mimi na Angel hatuko sawa. Hatuko sawa kabisa. Tuna ugomvi mkubwa sana na hata ugomvi wenyewe hauna kichwa wala miguu. Mimi na Angel tumenuniana. Kwa kifupi Angel ameninunia na hataki kabisa kunisikia. Kwa hiyo kama unaweza, naomba unisaidie kuzungumza naye Angel. Mwambie tu kama kuna lolote ambalo nimemkosea anisamee, kwa sababu mimi pia binadamu nahitaji msamaha wake.
Kimoka. Ila Angel hawezi kukununia bila sababu. Hapo ila kuna sababu. Ila ina shida. Hiyo imeisha, mimi nitaenda kuongea naye mambo yatakaa sawa.
Sawa, nitashukuru sana ndugu yangu.
Usijali.
Hivi we una nini? Umeniganda ubavuni, upo akilini, hautaki niacha mimi.
Mimi nimekutana na Kimoka. Ila nilipokuwa naye na kumwangalia nikaona huyo yuko sawa. Mapenzi yanamsumbua na hamna mwingine zaidi ya Angel.
Amna J4. Unajua kwenye mahusiano kusikilizana. Kusikilizana ndiyo kila kitu. Sasa Kimoka huwa hanisikilizi mimi. Yaani kila ninachomwambia ni mtu wa kuto kunisikiliza. Sasa kweli huko tunaweza tukafikia malengo kweli?
Lazima atakuwa na mambo mengi kichwani yanamsumbua. Wewe cha msingi tu yani kumsamehe, kurudisha furaha yenu. Alafu kingine kumbuka wewe na yeye mmetoka mbali sana. Yaani mnaweza gombana gombana hata hani hata hatakiwi kabisa. Cha msingi msamehe ndugu yangu. Msamehe mwenzio anaumia. Unamuumiza sana Angel. Akufikirie wewe, afikirie masuala mengine. Atakuja kuachizi sasa.
Mimi sina kinyongo naye na nimeshamsamehe. Ila tu awe ananiheshimu na tuwe tunaheshimiana, tunasikilizana pia.
Basi sawa, acha mimi nikuache.
Aya, kwa heri.
Poa shemeji yangu.
Aya, karibu.
Poa poa.
Lawama, chini mahaba, lawama, chini mahaba, lawama, chini mahaba, lawama, chini mahaba.
Vumbi umepata maombi, sadaka sunayo, lakini
Umenifanya sisimamiki, Wananicheka mtaani, ndugu rafiki majirani, wananiona solijali, nashindwa lala nikiwa mwenyewe, mnara unasoma nasoma bila kugoma, shida nkingiza goma, nachoka mina koroma, ndoto nyevu siku kwa mchana, nayempenda mpaka tumeachana, eti
Kwenye zako nani hapo sawa.
Tia nachimbua.
sababu nashindwa simama simama, lawama chini mahaba, lawama chini mahaba, lawama chini mahaba, lawama chini mahaba.
Hey, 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 got the sauce, but not.